Oto, msanii wa maigizo ama mwigizaji ambaye naye pia ni shabiki wa Young Africans. Yeye pia nilimuuliza kuhusiana na beki ya kushoto ambaye anafanya vizuri sana pale Young Africans, Chadrack Boka. Mtazamo wake anamtazama vipi? Anamtazama kama beki bora zaidi mara baada ya msimu kutamatika ama anamtazama vipi zaidi?
Chadrack Boka ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye viwango vizuri, ni mchezaji ambaye naamini kwa aina ya uchezaji wake anaweza akaja akachukua uchezaji bora, kwa sababu ni mchezaji mwenye B3. Ana ball brain, ana ball balance, ana ball control, ana B3 zote zimekamilika. Yeah.
Swali langu la pili lilikuwa ni kwamba anaweza kwenda kuvunja ile rekodi ambayo ilishawahi kuwekwa na Yannick Bangala kuwa mchezaji bora ambaye anatoka katika eneo la center back.
Ni kinasubiriwa kutangazwa tu hadi sasa, lakini kiuwezo tayari yeye ni mtu ambaye ni mtu na nusu, na anaweza na anafanya kile ambacho anastahili, hichi ambacho anasema kwamba anaweza akastahili kuwa sehemu ya, mimi naamini kabisa ni mchezaji mzuri na anaweza akaja hapa alipo. Mimi nahisi kama ameshaivunja kwa sababu ana muda mchache, lakini ameshafanya vitu vingi vizuri. Bado kutangazwa tu, kinachosubiriwa sasa ni matangazo tu kwamba anatangazwa saa ngapi, hilo ndo tunalolitazama sasa. Yeah.
Asante sana kwa wakati wako, lakini hapa nitakupa wanda mzuri sasa. Neno moja kwa Taifa Stars na neno moja kwa Young Africans.
Upande wa Taifa Stars mimi niwakaribishe tu wa Tanzania tunavyojitokeza kwenda kuangalia mechi zetu, basi tujitokeze pia kwenda kuitazama na Taifa Stars, kwa sababu ndio yetu, ndio baba, ndio mama yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kila linalowezekana, tuhakikishe tunakuwepo viwanjani au kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa hiyo siku. Tukijaa wengi, tunataka tuwasute kwamba kule kwao wasipojaa sisi tuonekane ni watu wa aina gani. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Watanzania wanatakiwa wajitokeze kwa wingi zaidi.